Yes, bana mambo vipi? Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi fahamu kwamba hii ni Nangade Online TV na mimi ni Saki Barasnonos Bless. Thanks director Hassan behind of the camera, umetisha mbaya. Bwana, kama ilivyo ada, kazi yetu ni kukusogezea zile exclusive, wale watu ambao pengine hukuwaza kwamba utakutana nao, lakini pia hukuwaza kama unaweza ukawa unayatambua machache ambayo yanawazunguka wao. Sasa kazi yetu sisi ni mtaa kwa mtaa, chocho hadi chocho, kuweza kukusogezea exclusive ambazo utapata kujua mambo mengi sana kupitia online Nangade TV zile house. Cha msingi kusubscribe tu, kwa maana ukisha subscribe na kuwa moja kati ya mwanafamilia ambao kila tukio tukiwa tunaliupload linakufikia. Leo bwana, niko na mnyama mmoja anaitwa Trav Bay. Tukizungumzia Trav Bay ni yule mwana ambaye ana majina mengi, Shoma Pele, HK Vance again na majina mengine kibao ambayo nikisema niyataje siwezi maliza leo. So tuna machache au tuna kadhaa ambayo tunaweza tukapiga naye story hapa leo. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa tu kumsikiliza mnyama. Tuna vitu vingi ambavyo tutaongea navyo, lakini kabla tujaongea navyo vingi sana, ningependa nikiwa nampa mic adhihirishe kwamba yeye kweli ni mwana HOP, inamaanisha hip hop au vipi eh? Kwa sababu tunajua kwamba unavyozungumzia hip hop Nangade na wilaya nyingine tofauti tofauti, mwana ni kama ameipambania, ameitoa faa sana na amefanya kuwa amewainspire watu kibao kupitia hip hop na kuwarahisishia kwamba kumbe hata wao wanaweza wakaweza, japo hawaweza kufanya vile ambavyo mwana alifanya. Bwana HK Travad Bay, mambo vipi?
Eh, bwana fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kawa mzee wangu.
Yeah, Mungu anasaidia.
Tukizungumzia HK tunazungumzia industry ya music, HOP, hip hop. Tunajua umetoka mbali sana na hii hip hop, lakini pia umefanya mambo makubwa kwenye hip hop, una story kibao. For this time tungependa kuzungumzia hip hop kama hip hop. Ilikuwaje ukawaza uwe mwanamuziki wa hip hop?
Unajua kwanza hip hop ni mziki ambao unafanywa na watu ambao wamekomaa kichwa.
Okay?
Hip hop huwaga afanyage mtu ambaye yani mziki kama anaubahatisha hivi.
Okay.
Yani anafanya mtu ambaye yani automatically kabisa kwamba huyo mziki anaujua.
Yes.
Ndio mtu ambaye anaweza akafanya hip hop.
Kwa hiyo ina maana kwamba hip hop sio kitu cha kujaribu, yani watu wanaofanya hip hop ni watu ambao wamejipanga na wako timamu kiakili.
Yeah, kwanza hip hop ni mziki fulani ambao wanasikiliza watu ambao kwanza wamepoa, wanaga mambo mengi. Na ndio maana utakuta mziki wa hip hop haupigwi kwenye masherehe, haupigwi kwenye ndoa, haupigwi juu kwenye kabanga, sijui wapi kwa upigwi.
Okay. Okay, kabla hujakuwa msanii lazima uanze kuwa kama fans, na ukiwa kama fans lazima atokee msanii wa kukumotivate ambaye ukisikia ngoma zake, hata kama kuna wana hip hop wengi watakuwa wanafanya, lakini kuna the best ambaye ukisikiliza ngoma zake atakuwa na kuinspire. Ulitokea kumpenda msanii gani?
Yeah, mimi kitambo naanzia game bro.
Yeah.
Artist wa kwanza ambaye nilikuwa nimemkubali sana ni Afande Sele.
Afande Sele.
Yeah.
Kitu kipi kilikufanya mkubali Afande Sele?
Afande Sele nilimkubali kutokana na yule alikuwa anaandika kitu ambacho anachokiandika kile, kwanza unaelewa huyu mshikaji anaandika nini na anafanya nini, pia punch na alikuwa anapita vitu fulani hivi ambavyo mimi vilikuwa vinani inspire, afu namkubali yani.
Okay, baada ya Afande Sele kukumotivate, msanii yupi mwingine ambaye alikuinspire pia?
Yaani msanii ambaye amenifanya nikaingia kwenye game kabisa ni True Boy Nay wa Mitego.
Okay. Yeah.
Yeah, huyo ndo msanii ambaye mimi amenifanya hadi nikaanza kuandika mistari na mimi naona hebu nijaribu kwanza kama naweza nikafanya kitu ikawa kitu kweli, nimeandika na mafans wakapokea nini fresh yani.
Yeah. Okay, kwa mara ya kwanza HK unaingia kwenye game kweli, imba imba yako wana walikucompare sana na Nay wa Mitego, wakasema da, mwana ni Nay mtoto. Of course ulikuwa unaimba vizuri sana kama yeye. Na ulifanya exclusive na Newala FM ambayo ilikuunganisha na Nay wa Mitego baada ya kuja Newala, na watu tulijua kwa uimbaji wako the way unavyompatia na vile ulivyokuwa uko vizuri kimistari, tukajua mwana atakuchukua pengine utaenda kwenye lebo yake. Tunataka tujue, watu wanataka kujua kupitia Nangade TV ilikuwaje kwaje ukuwahi kupata nafasi ya kuondoka, lakini tunajua kabisa mlishawahi kukutana. Ilikuwaje baada ya kukutana?
Yeah, unajua kitu ambacho kinafelisha kwanza mziki wa kusini, artist wengi tunafanya mziki afu hatuna management.
Okay.
So unajua kitu chochote uweze ukafanya wewe peke yako.
Ndio.
Lazima uwe na watu fulani ambao wanakufuata nyuma.
Ndio.
Pale unapofeli wao wanashika, unajua ile.
Yeah.
Sasa ilifikia time then nikapata connection na Nay wa Mitego.
Yeah.
Nay wa Mitego alikuwa na show Tandahimba.
Ndio.
Sasa baada ya kuwa na show Tandahimba ikawa anafanya interview pale Radio Newala.
Ndio.
Ikawa Chid na Box ambaye alikuwa anafanya nayo, Chid Box na Celista.
Okay.
Akawa ameelekeza bwana, kuna artist ambaye yupo huko kusini anafanya design kama unavyofanya wewe.
Ndio. Wewe.
Vipi kama anakuja kwenye show yako unamsaidiaje?
Ndio.
Akasema nao mshikaji mimi namhitaji.
Yeah.
Kwanza niangalie anachokifanya.
Ndio.
Pia kama atakuwa ananisawishi basi naweza nikamchukua nikafanya naye kazi.
Yeah. Ndio.
So huo muda mimi niko kule Tanzania, afu nilikuwa maeneo fulani hivi kwa washikaji zangu, nilikuwa tunapiga story.
Yes. Okay.
So ghafla nikapigiwa simu na Chidi Bwax.
Yeah.
Oa HK, kama vipi timba Newala, basi kuna mchongo Nay wa Mitego na shida ya kuonana na wewe.
Yeah.
Kweli nimefanya harakati pale, alafu mwisho wa siku nilikuwa mimi mwenyewe niko vibaya.
Ndio.
Kwa hiyo nilichokifanya pale nikachukua simu yangu ile nikauza.
Yes.
Ili mambo ya nauli nini.
Ndio.
Kwa hiyo nikachukua bodaboda pale hadi zangu Newala. Newala nikafika hadi studio kwa Basa pale.
Yeah.
Nikakutana na Basa mwanangu, kuna 1 2 3 4 5, akaniambia fresh. Ila Chidi na Nay wa Mitego na Stylist hao Tandahimba.
Ndio.
Kwa hiyo fanya mpango hapo nini, uangalie jinsi gani unafika Tandahimba. Nikaona hamna noma, akaniwekea ngoma zangu kwenye flash. Then nikadandia dandia pale nikapata gari hadi Tandahimba. Baada kufika Tandahimba kweli nikakutana na Chidi, nikakutana na Nay wa Mitego. Tukapiga piga story pale, tulikuwa lodge moja iko pale Tandahimba inaitwa Samiti Lodge.
Okay, naipata.
Yeah, kiobo pale, kwa tukapiga story na basi nataka nimwangalie performance yake muda wa show, afu then nimwangalie uimbaji wake.
Yeah.
Kwa hiyo hapo baada ya hapo tutakaa mezani kweli.
Ndio.
Ulipofika muda then nikapata nafasi nikaperform, baada ya kuisha ile show tukarudi kule lodge kule ambako yeye alikuwa amefikia.
Ndio.
So kitu ambacho kilitokea pale, Nay wa Mitego akasema bwana, kwa sasa hivi mimi hapa niko busy kidogo na show nyingi kanda ya Ziwa.
Yeah. Ndio. Ndio.
So ili jukumu Chidi Bax nakuachia wewe, madam mdogo si mwana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nitachukua namba za kwenda, nitafanya mazungumzo na wewe.
Ndio.
Ninapotaka kuwa tayari mimi kumchukua huyu dogo nitakushtua.
Takushtua. Yeah.
Ah, fresh fresh. Kweli mshikaji tukapiga piga story pale, akaniacha ndogo nini fresh dogo ya ishi nayo hapa fresh.
Yeah.
Kalala pale asubuhi, mimi nikageuka zangu Newala. Baada ya kurudi Newala nikitulia tulia, nikarudi zangu Bush Samora pale.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye nikamtafuta Chidi, ni bro, harakati zikoje?
Okay.
Kaniambia tulia dogo, mshikaji akinigusa nini mimi nitakutafuta.
Yeah.
Poa. Nikaa nikamwendea tena Chidi, bro, harakati zikoje? Amba bwana, mbona una haraka sana? Mimi nikwambia bwana, ikiwa fresh bwana, mimi nitakutafuta.
Okay, maana kama anakufokea hivi design.
Bro, mbona kama hii issue ilikuwa tu issue hizi, alafu sometimes inaonyesha kama kuna tatizo.
Yeah.
Kiukweli brother, yule jamaa mimi hakunitafuta tena. Na sikujua zile harakati zimeishia wapi.
Wapi? Okay. Kwa the way ulivyoeleza nadhani kama kuna mtu alitaka kujua imekaa kaa vipi, nadhani ameshajua. Sasa bwana, tukiwa tunasema kitu tuseme kitu na kumaanisha au vipi? Pengine kuna mchizi ambaye anatizama hii exclusive na hawezi jua kwamba mchizi ako na uwezo gani kwenye hip hop. Maana tumezungumzia kuhusu hip hop. Mimi nampa mic mwana atupe japo sekunde kadhaa za kuwadhihirishia watu kwamba mchizi anafanya hip hop. Bwana, shika mic uwadhihirishie watu.
Eh bwana, fresh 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 sana ya. Tuko fresh post na dogo lingo, kimziki tuko fest, tuna make michongo. Bwana diski taani longo longo, love and peace Mozambique hadi Bongo. Nova Saida wapinzani wanalia. Watu wanajiuliza mimi ni Moza Mtanzania. Hamnaga shida, dada zao ndo wanajua.
Yeah.
Na nikiwa juu ya stage mbona wananifagilia wanifagilia.
Okay bwana, unyama sana. Mmeweza kusikia jinsi mchizi alivyopita na hiyo kipande fulani ambacho wewe umegundua kitu kwamba mchizi yuko. Kuna mambo mengi yanaendelea kwamba mchizi sasa hivi amepotea kwenye game na anapotezwa na madogo ambao wanafanya huu muziki kwa sasa hivi. Watu ambao wanaongea hivyo unawachukuliaje? Na huu kimya wako unamaanisha nini? Kwamba umewapa nafasi watu wasikike au labda pengine kuna mambo anakufanya wewe usiwe kwenye game sasa hizi?
Ah, unajua bro, kama nilivyokuambia mwanzo wa maisha na muziki.
Okay.
Sometimes nafanya muziki, sometimes nafanya mambo ya kimaendeleo.
Okay.
Yeah. Unajua ukizungumzia HK tayari ushazungumzia muziki wa Nangade.
Yeah. Yeah, for sure.
So kama kuna mtu anaongea hivyo labda kwa maono yake.
Okay.
Ila mimi siamini kama iko hivyo.
Ukimya wako kwenye game unamaanisha nini?
Unajua bro, sasa hivi nishakuwa mkubwa.
Yeah.
Yeah, na majukumu sasa hivi na mke. Sometimes naangaliaga familia. Sometimes naangalia vitu vingine.
Okay, muziki wa Nangade unalipa au msanii ndo anaulipa?
Muziki wa Nangade bro bado hujaanza kulipa. So ukiwa mjanja kujua muziki gani unakupa hela, utapata hela.
Yeah. Kuna mtu labda anataka kuingia kwenye game na amenoti hiyo neno kwamba ukiwa mjanja, huo ujanja wa design gani au ni ujanja wa mtu ambao huwezi kuzungumzia hapa?
Ah bro, muziki kwanza inabidi usikilize kitu ambacho unaambiwa na watu ambao wamekutangulia.
Okay.
Yeah, dogo, pita pale fanya hiki.
Tunafahamu mtu ambaye alikuwa anakwenda kwenye show kwa Shime 2018 17, kwa sasa hivi pengine ni ana majukumu yake, ameshaolewa, labda pengine ameshaoa, mambo hayo hana nayo tena. Hapa katikati umestop muda mrefu sana, na kuna watu ambao walikuwa wanafanya ambao kwa sasa hivi ndo wanaeleweka na wanajulikana. Wanaokujua wewe ambaye ulikuwa unafanya kipindi hicho, pengine sasa hivi na wao wenyewe wako wapi? Wako mtaani wanafanya maisha yao, kama ni wanawake wameshaolewa. Kuna hii tetesi ya wasanii wa zamani kuto kushirikisha watoto wa sasa hivi kwa kujiona wao ndo mabigi.
Wakati ukimshirikisha mtoto wa sasa hivi, pengine mtu amemjua yule, kwa hiyo anakujua na wewe kupitia yeye, japo na wewe unamtambulisha kwa watu ambao na wao mwenyewe hawamjui. Umeshawahi kuwaza ufanye kazi na msanii ambaye amekutangulia, yani umemtangulia wewe kwamba labda yeye ni mpya?
Unajua bro, siku zote usifanye kitu eti kwa sababu nataka nifanye na ndugu yangu. Kwa sababu mziki biashara kama biashara So usije mimi nikafanya kitu eti yo, kwa sababu yule bwana ndugu yangu afu kaja kuniharibia kazi yangu.
nyingine. Tulifanya mahojiano na Dizzo P, tukamuulizia kivipi sasa hivi mnaonekana kama mmetupana hivi, hamna ule ukaribu. Akadai bana mchizi sasa hivi kweli majukumu ya kimaisha ndio yanatufanya tuwe hivi, lakini mchizi anaishi Tinginya na vitu vingine. Lakini kwa tulivyofanya tathmini, wewe hauishi Tinginya, unaishi hapa, tukajua labda pengine mna kitu fulani ndio maana hata yeye hajui wewe unaishi wapi. Maelewano hayako sawa kama zamani. Mnafikiri nini kinachofanya nyinyi msiwe mnaelewana kama zamani, ikiwa mziki wenyewe kwa sasa hivi hamfanyi kama zamani?
Unajua Dizzo mimi mwanangu. Alafu sasa unajua katika harakati za maisha sometimes watu wamekuja kutoonana muda kila muda ile kutokana na harakati za kimaisha. Utakuta Dizzo kama vile anapambania harakati zake za cherehani cherehani zile. Utakuta mimi sometimes niko busy labda na mambo yangu mengine. Utakuta sasa hivi yule ana majukumu na mimi na majukumu. Ana familia, nina familia. Kwa sometimes akili yetu ina focus kwenye life.
Yes, mimi nadhani leo tusio tunaendelea sana kwa sababu wakati sio rafiki, muda sio rafiki, wakati tunatutupa mkono, lakini kwa machache ambayo ungependa kuyajua ni haya hapa ambayo leo tumepiga story na mwanetu wa kuitwa HK aka Travad Ben Black ya ukweli once again, au vipi? Asante sana director. Tisha sana, mikono 100 kama mikono 200 au vipi eh? Hii ni Nangade TV online, cha msingi ni kusubscribe tu, alafu dondosha comment yako juu ya hichi ambacho tumekizungumza na HK au vipi? Chao.